Naam, kutakuwa na mchezo mkali leo kati ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wao watacheza mchezo huo leo ambapo watakutana na timu ya Dodoma Jiji katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo mchezo wa kukata na shoka, mchezo ambao unavuta hisia mbalimbali za mashabiki hapa nchini Tanzania. Lakini sasa tunaangazia kikosi cha Yanga ambacho kitakachocheza katika mchezo huu. Tutaangalia kwanza kikosi ambacho kilichopita. Kikosi kilichopita alianza Djigui Diarra ndo golikipa namba 1, golikipa kitasa. Kuna Juma Shabani, kuna Bryson, Yannick Bangala, Dickson Job, Zawadi Mauya, Aucho, Jesus Moloko, Ntibazonkiza, Faisal ambaye ndo kapteni, akaja Mayele. Hiyo ndo ilikuwa lineup ya klabu ya Yanga, wachezaji ambao wataanza. Lakini kwenye benchi alikuwepo Johola, alikuwepo Mwamnyeto, alikuwepo Paulo Godfrey, alikuwepo Yasini Mustafa, alikuwepo Davis Kaseke, alikuwepo Balama Mapinduzi, alikuwepo Ambundo, alikuwepo Faridi, alikuwepo pia Makambo. Hao ndio wachezaji ambao walikuwepo. Sasa kwa kikosi cha leo hakutokuwa na tofauti sana na kikosi ambacho kilichopita, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu akiwemo Djigui Diarra ambaye ndio golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga. Mchezaji huyu amekwenda katika taifa lake, kwa hiyo kuwakilisha taifa lake katika mashindano ya Kafu ambayo ni mashindano ya Kafu ya Africon ambayo utachezwa Januari mwaka huu. Kwa hivyo manake huyu moja kwa moja mchezaji huyu atakosa mchezo huu, atakosa moja kwa moja mchezo huu, na pamoja mtu ambaye atakosa pia mchezo huu na Ramadhani Kabwili, na hawezi kucheza kwa sababu muda mrefu tumeona kwamba hawezi kucheza katika klabu ya Yanga na kitu ambacho hajadaka muda mrefu sana golikipa namba 2, na imesababisha mpaka Yanga sasa kuanza kumnunua golikipa mwingine, japo Yanga wao hawajatoa taarifa rasmi kuweza kumwacha mchezaji huyo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo Djigui Diarra golikipa namba 1, golikipa kitasa leo hatakuwepo katika mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Kwa sasa tuna cha ziada, bye bye. Mchezo huu utakuwa live hapa Real Media, kwa hivyo ni wewe tu uweze kuweka Real Media na utizame ili uweze kupata kile ambacho unakitaka. Sasa tuna cha ziada, bye bye.